Mishemishe viwanjani moja kwa moja tukikuletea taarifa za spoti. Mimi ni wako wa siku zote Kaka Tom Ogega, kijana mkomavu kispoti, na leo hii mpenzi mtazamaji, katika studio zetu ninaye mgeni ambaye ni mpepetaji wa mpira ambaye amebobea na kutopea, amezungumzwa sana mitandaoni. Kwa hivyo leo hii tutasema mawili matatu naye, angalau tuambie hii talanta yake kaianza lini na hadi hivi sasa imemfikisha wapi. Anaitwa Edward Muremi huyu, ama ukipenda utamuita Gatuso kutoka mtaa wa Kasarani hapa katika kaunti ya Nairobi. Kwa hiyo sitaki niandikie mate mpenzi mtazamaji, na wino upo. Awali ya yote ni mkaribishe katika studio zetu ni Edward Muremi. Edward, vipi lakini?
Naam, poa poa.
Msabahi mtazamaji wetu, kadhalika mwambie atarajie kipi leo hii kutoka kwako.
Ah, atajionea tu macho, atumie macho.
Tuambie mwanzo umezaliwa kupi?
Ah, nimezaliwa Nanyuki, mtaa yangu ni Nanyuki, huko ndo nimezaliwa Nairobi tu kuja kuishi kutafuta.
Naam. Labda safari yako ya masomo tangu utotoni hadi wakati huu yamekuwa vipi?
Ah, ah, okay, si mbaya, nime grow up Nanyuki, nimesomea primary, shule inaitwa DEB Primary School.
Naam.
Nikatoka, nikaingia high school, shule inaitwa St. Xavier. Iko pia Nanyuki. So kule ndo nilianza kucheza mpira kutoka utotoni mpaka saa hizi.
Naam.
So ndo nikahama nikaja na Nairobi.
Kwa hivyo ulitoka shule ya msingi kule ukaingia Nairobi huko.
Nikaingia Nairobi.
Sasa umesemwa sana mitandaoni watu wakisema kwamba huyu bwana anajua kupepeta mpira.
Mhm.
Tuambie, hii talanta yako ulianza vipi na ulianzaje ndo ukagundua kwamba nina hii talanta ya kupepeta mpira?
Okay. Vile nilianza nilikuwa nacheza mpira kwa uwanja, nikaja nikapata injury, nikavunjika goti na hip.
Naam.
So hapo ndio nika decide kuswitch kutoka kwa football mpaka kwa freestyle. So freestyle nikianza sikuwa serious, nilikuwa naifanya for fun, kuentertain watu, half time mtaa, kuentertain watu shule nayo.
Naam.
But venye nilikuja kupata injury ndio nikaachana na football, ndio wasee wakaniambia nijaribu kuifanya professional. So ndio nikaanza kuicheza hivyo hivyo, nikachukuliwa na Sakata Ball, wakumbuka?
Naam, nakumbuka sana.
Sakata Ball ilikuwa Safaricom hapo, nikaanza kupiga maroad show nao. So kuna jamaa mmoja anaitwa Mimo pia, huyo ndo amenionyesha, hey, hii kitu zidi kuendelea kuendelea kuendelea. So mpaka niko hapa.
Kwa hiyo kabla uanze kupepeta ulikuwa unacheza mpira wa miguu.
Nilikuwa nacheza mpira kwa uwanja eh.
Na labda ni timu zipi ambazo ulichezea nyakati hizo kabla labda upatwe na jeraha?
Ah, okay. Kulikuwa na timu mingi Nanyuki hiyo time kulikuwa na timu kaa tano zilikuwa zinacheza national. So nimechezea Nanyuki United, Homegrown, Sportive, Top Left kidogo pale competition ilikuwa noma mzee, singeweza bado nilikuwa mdogo shule. Wanaambia nikule niongeze weight.
Naam.
Yeah, so hapo hapo sasa ndio nikarudi tena sasa.
Naam.
Nika switch pande ingine ya freestyle.
Naam. Sasa unajua kuna yule mtu anaweza angalia aseme sasa huku kupepeta mpira huku kuna faida kweli.
Aha,
Sasa nataka umfahamishe mtazamaji labda hii talanta yako ya kupepeta mpira inakufaidi vipi?
aha. Imenitoa mbali na imenitembeza country mob. Nimefanya job na company mob pia. So
Zitaje tu hizo kampuni labda na ilikuwa ni mashindano yapi hayo?
okay. Okay, trip yangu ya kwanza nilienda na Guinness, Guinness Football Challenge, nikachukuliwa hapo Cabanas, nikapepeta ball vizuri like almost 2 hours.
Naam.
So nikaenda South Africa. Kwenda South Africa nikarudi, nikapatana na mzungu mtandaoni, akanipeleka Czech Republic, competition inaitwa Super Bowl, nikapiga world champion, nikarudi.
Naam.
Kukakaa nikaenda Brazil, Red Bull World Champion, nikapata world card, nikaenda Brazil, place inaitwa Salvador, Red Bull World Champion, nikarudi tena.
Naam.
Trip ya pili ilikuwa ni Austria, nikapiga Austria huko, nikarudi tena, nikapiga Germany, nikarudi tena. Yeah.
Kwa hivyo umetembea sana mataifa.
Eh,
Na labda huu upepetaji wa mpira una labda kuna ligi yake ama kuna competition yoyote ambayo huwa inaandaliwa kwa wapepetaji mpira, na iwapo iko ni ipi? Sasa utufahamishe.
okay. Kitu wao wanaangalia kuna kugana level ya kupepeta mpira freestyle eh. Inaitwa freestyle juu unapatiwa ucheze na mwili yote, masikio, mdomo, but wewe ndio utafanya venye utajiambia na mpira.
Naam.
So kuna kugana level tofauti, kuna African Championship, kuna kugana World Champion na kila country inakuwaga na tournament yake.
Naam.
So kama Red Bull wanakuwaga na tournament Kenya, Every country.
Naam.
Alafu kama freestyler wote ni kama 200 wanataka mtu mmoja kwa wase wote.
Mhm.
So kila country utoa mtu moja, unaenda world champion kuwakilisha nchi yako. So on June tuko na Red Bull hapa Kenya na naweza wakaribisha Wakenya waone venye freestyle inachezwa.
Mhm. Naam.
Mwenye anashinda anaenda nje kuwakilisha Kenya world champion.
Mhm.
Yeah.
Ambacho labda hujaniweka sawa, kuna yani competition ama labda kama kwa mfano tuna ligi kuu ya humu nchini Kenya KPL. Kwa upepetaji mna maswala kama hayo, labda mna ligi ya kupepeta ambayo labda mtu ataweza itafuta aipate na yeye ashiriki.
Yeah, ndio ninakwambia inaitwa Red Bull.
Mhm. Mhm.
So Red Bull inafanyikaga world na kuna Super Bowl.
Mhm.
So hizo ni world champion. But mpaka uparticipate kwa country yako ndio uende.
Mhm.
So world champion mpaka ushinde kwa nchi yako ndio uende.
Kwa hivyo mhm.
So world champion iko open kwa kila mtu.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo huku nchini Kenya kuna Red Bull na hiyo ndo labda tuseme ligi yenu ya huku nchini, na labda inashirikisha watu wangapi ama inafanyika vipi?
Yeah. Yeah, inaitwa Red Bull. Tunaweza kuwa hata watu kama 200.
Mhm.
So kwa hao watu wa 200 majaji hukuja wanakaa chini, unapatiwa like 30 seconds.
Mhm.
Uonyeshe 30 seconds unaweza kuwa umefanya skill ngapi, usiangushe ball.
Mhm.
So but kuna ile una translate na ball kufanya speed work na vitu zinaitagwa kitu hard, yani hard yani unaweza kuja hapo upate 30 seconds, mimi nifanye vitu ngumu kuliko nipite.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ambacho kitakusababisha wewe upite labda ni zile sekunde 30 ambazo umepewa wewe, ukizitumia vizuri, labda kutumia sehemu nyingine ya mwili kando na miguu.
Ukizitumia vizuri. True.
Mhm. Na kule Kasarani labda nyinyi mna labda vijana wengine wanajihusisha na haya maswala ama ni wachache?
Kasarani mahali naishi.
Naam.
Ya kuna vijana wadogo na coach hapo.
Mhm.
Alafu bado mimi ni coach academy inaitwa Akakoro, iko hapa Kariobangi.
Mhm.
So hapo hivyo tuko na watoto kaa 15 wanapiga freestyle vizuri.
Mhm. Naam.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wengine labda watoto ambao wanajifunza na wao waanze haya maswala, na kuna wale vijana ambao wako kule mtaani labda wana hii talanta, labda utawasaidia vipi?
Yeah.
Ushauri wako kwao ni upi angalau ndo wafikie talanta hii? Maana unajua mchezo huu hautambuliki sana Kenya hii, kwa hivyo utawaelekeza vipi ndo wafike labda wapate hiyo nafasi?
Yeah. Okay. Naweza ambia mtoto anafanya freestyle, iwe ni hapa Kenya ama nchi zingine.
Mhm.
So ukitaka kukaa mimi sijatrainishwa na mtu freestyle, nimejifunza through internet.
Mhm.
So unaingia tu internet, unaangalia freestyle football tutorial, unaona venye mtu anafanyaga demo. Wanafunzaga mtu skill one by one venye unafaa kufanya formula nini utajua.
Mhm.
So si lazima ufunzwe na mtu. Ukiingia tu pale watu watakumotivate, utanimeet pale nitakuonyesha. Ukiniuliza hii skill inapigagwa aje, mimi nitakufunza step by step.
Mhm. Umesema wewe ni kocha mwenyewe na labda nyinyi mkiwa kule huwa mna kocha wenu ambaye labda anawaelekeza ama kila mtu ni
Yeah, mimi ni coach. Freestyle waga ni hard juu upate watu wengi wanacoach watu wa hii juu. Kama mimi sasa unapataga lazima ni nataka time yangu ya kutrain na so inabidi nimebalance.
Mhm. Naam.
Yeah. So pale hivyo hatunaga coach ati wengine ati tunasaidiana nao pale.
Mhm.
So waga ni mimi nikienda pale na wapigisha kila mtoto anampatia skill moja, na lazima mtoto akuwe na ball nyumbani ndio unamfunza anaenda kutrain, unamuonyesha demo anaenda kufanyia nyumbani.
Mhm. Naenda kufanya nyumbani. Na labda michezo yenu ya hivi karibuni itakuwa ni ipi? Tukimalizia sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu, kuna mashindano yoyote ambayo yanakuja hivi karibuni ya Aha.
Okay. Yeah, on June hii mwaka June tutakuwa na Red Bull Kenyan Championship.
Mhm.
So mwenye anashinda anaenda World Champion.
Na yatafanyika wapi hayo ya mwezi wa Juni?
So nawakaribisha. Inafanyikaga Museum Hill huko ndani.
Mhm. Kwa hivyo ni kila mtu ambaye ana hiyo, hata mimi mwenyewe nikiamua niende nijifunze, alafu hiyo siku nije, niko karibu.
Anajua kupepeta ball. Uko karibu na inaanzaga, but inaanzaga watu wa Mombasa lazima watoe kijana wao the best, Kisumu watoe kijana wao the best, kila county.
Aha. Kwa hivyo ni kila kaunti.
Alafu tunapatana Nairobi, tunamenyana sasa.
Aha. Kwa hivyo yani ni kila kaunti inatoa mtu mmoja tu.
Eh,
Haitakuwa rahisi kwangu, labda nijitolee mimi niseme ya kwamba mi nakuja tu.
Sasa juu uko Nairobi, sasa si tutamenyana hapa Nairobi, alafu sasa tujue nani atatokea mzee mmoja.
Aha. Na ya Nairobi nafanyika lini? Maana nataka nifike kule.
Inafanyikaga before Kenyan Championship, yani finali fanyikaga before ka siku ka 5.
Aha. Naam. Mhm.
So inafanyika, lakini kuna mingi zenye hufanya mob huwaga ni hiyo day ya finali Kenya mzima ndio Nairobi wanafanyaga tournament, wanatoa kijana mmoja.
Naam. Mhm. Naam. Aha.
So ikuwagi rahisi juu nakuwaga saa zingine kaa ni mimi nakuwaga nimechoka tena nimenyane na wale vijana wengine.
Aha. Ndio.
Na wanakuwaga tu wametulia, sasa inakuwaga hard but ni utabuha mzee.
Mhm. Na mwisho kabisa, labda mtu atakufikia vipi? Maana kuna yule kijana ambavyo nilisema awali ya kwamba nataka naye pia aingie katika mashindano, atakufikia vipi wewe kama mmojawapo ambaye amejihusisha na mashindano ama huu mchezo kwa siku nyingi, akufikie vipi ndo labda umshauri?
Okay. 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 Okay, unaweza nitafuta kwa mtandao kwa TikTok naitwa Edward Teco 7.
Mhm. Mhm.
Edward Teco 7 unaandika TECO alafu 7. Edward Teco 7. YouTube Edward Teco.
Naam. Mhm.
Facebook Edward Teco.
Naam.
Mtandao zote Instagram Edward Teco.
Mhm.
So uko pale, uko karibu. Ukitaka kuwatch skill zangu by the way pale hivyo utalearn skill mob by the way, utaona vitu zingine nafanya ina slow motion.
Mhm.
So utaenda kujaribu. Mali itakushinda utaniambia. Ya mazee.
Ndio. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mambo ndo kama hayo kutoka kwake Edward huyu Muremi kutoka Kasarani ambaye anapepeta mpira, na baadaye katika sehemu yetu ya pili atatuonesha tutadhihirisha asua kama maneno yake ni ya kweli. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuna mitandao yetu ya kijamii tukianza hatuku kufahamisha. Kwa hivyo ni Sky Cable TV Kenya FB, IG ni @SkyCableTV Kenya, Twitter ni @SkyCableTV Kenya na YouTube ni Sky Cable TV Kenya. Mie ni kaka Tom Ogega katika mtandao wangu wa FB. Na kaka, umesema wakupate vipi?
Edward Teco. Edward TECO. Edward Teco.
Mhm.
Yeah.